Zaburi ya 22 mstari wa 6 na wa 7. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzao wa watu. Wote wanionao unicheka sana, unifyonya wakitikisa vichwa vyao. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea. Kumradhi, Ufunuo mstari wa sura ya 3 mstari wa 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu awabariki na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Ni wasii mketi. Hapa nisema dakika 20, nimeshakula 10 tayari. Mungu abariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao sio mgeni mbele yenu. Mungu abariki. Nilihubiri hapa mara ya mwisho tukiwa na ndugu Amos ambao tuliupa jina la Tola Atishani, na sasa tunaendelea nao leo sehemu ya pili. Mungu abariki. Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa hawapo, hebu ili tuweze kwenda sambamba, naomba nirudi nyuma kidogo. Mungu abariki. Tola Atishani ni mdudu. Mungu abariki. Ukisoma kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 6, utaona kwenye mstari wa 6 anasema mimi si mtu ila mdudu. Mungu abariki. Sasa kwenye Biblia yetu ya Kiswahili walikosa hilo jina la Tola Atishani, nadhani walishindwa hata kulitoa. Mungu abariki. Waingereza na wao pia walishindwa kulipata, wakaweka tu pembeni kwenye Biblia ya King James, kwa pembeni utaona wameandika Tora. Mungu abariki. Kwa hiyo huyo Tola Atishani ni mdudu tu jamii ya kiwavi. Mungu abariki. Mdudu mdogo, na ni mdudu wenyewe wanasema, hata wanateolojia wanakubali, wanasema ni mdudu anayejitoa muhanga. Mungu abariki, anayejitoa dhabihu. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni mkuu sana, kutosha kujishusha chini sana. Mungu abariki, kutosha kujionyesha katika hali ndogo sana ambayo ni ya kudharaulika, yule wa kuheshimiwa sana. Mungu abariki, kuliko vitu vyote ambavyo mbingu na nchi na malaika wote kule mbinguni wanamsifu yeye usiku na mchana, anaweza kujishusha. Mungu abariki. Kwa hali ya kawaida tungeweza kuongelea tu namna alivyojishusha kutoka kuwa mkuu sana hadi kuwa katoto kadogo kachanga kakichanga ambako hakana maamuzi, ili kale mpaka mama akaonee huruma. Mungu abariki. Kakijisaidia mpaka mama amalize shughuli zake aje kukabadilisha nguo. Mungu abariki. Mungu alijishusha kwa kiwango hicho. Mungu abariki. Na hiyo ndio shetani hawezi kujishusha kwa umbali huo. Lakini sio tu amejishusha kwa kiwango hicho, kwenye hii Zaburi ya 22 ametoka hata hapo hapo kwenye kuwa kichanga akashuka chini kabisa akawa mdudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati yeye akijishusha hivyo kuwa mdudu, upande wa pili mpinzani wake, Mungu abariki, ambaye ni shetani, yeye anasema mimi ni tajiri, mimi ni mkuu, mimi ni mtu maarufu, mimi nina vyuo vikuu vingi duniani, nina maprofesa na majaji wengi, Dini yangu ni dini ya matajiri, mimi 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 mimi. Mungu abariki. Alafu yeye akimjibu huyu anayesema mimi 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 mimi, Mungu abariki, anamwambia huyo mdudu sasa. Mungu abariki. Analiambia ile dude kubwa. Mungu abariki. Anaambia, mpendwa, mimi nikikuangalia na kuona kwanza wewe ni maskini. Yaani hicho unachofikiria unacho, unayo, unavyo, huna kitu. Wewe ni fukara. Mungu abariki. Lakini zaidi wewe ni kipofu. Halafu si tu ni kipofu, wewe sasa hapo ulipo hata nguo hauna, uko uchi. Mungu abariki. Sasa ako kamdudu ndio kajibu hilo dude kubwa lenye majivuno mengi, lenye umaarufu wa kutosha. Mungu abariki. Alafu kaendelea kanamwambia, sikiliza sasa nikusaidie. Wewe si unadhani na kila kitu? Njoo kwangu. Mimi nitakupa dawa nipake macho yako uweze kuona. Uone aibu ulionayo, uone fedhea zinazokuzunguka, uone shida zilizokupata na zinavyokukabili, alafu hujui. Mungu abariki. Ambia, alafu nina wewe unasema tajiri, huna chochote, mimi nina dhahabu. Njoo kwangu nikuuzie hii dhahabu ili upate utajiri halisi. Mungu abariki. Hiyo ni nini? Upande mwingine sasa, Mungu abariki. Ni sisi na ulimwengu tuliomo. Ni sisi na kizazi tulichomo. Jina Bwana apewe sifa. Sisi tupo kwenye kizazi ambacho kina hayo yote. Mungu abariki. Mnajua sisi ni Walaodikia kwa namna fulani. Sisi si Walaodikia. Ni watu tulioko Laodikia. Mungu abariki. Sisi tupo Laodikia, ila sisi sio Walaodikia. Mungu abariki. Hata ukilisoma hilo andiko lenyewe linasema hivi, kwa kanisa la Laodikia. Haisemi hivyo. Anasema kwa kanisa lililoko. Sio mali ya Laodikia. Sio Laodikia, ila tu hilo kanisa la mara fulani, ila kwa wakati huu lipo Laodikia. Mungu abariki. Kwa hiyo sisi tupo Laodikia kwa mfano ule ule ambao Israeli walikuwa Misri. Wao walikuwa Misri ila hawakuwa wa Misri. Na hadithi ilikuwa ni tofauti. Mungu abariki. Kwa jinsi ambavyo shetani aliwaangalia Israeli na Mungu akawaangalia Israeli, kila mmoja alikuwa ana hadithi tofauti. Ndipo ndugu Branham anasema shetani alikuwa ndani ya Ramses na Mungu alikuwa ndani ya Musa. Alafu wote wawili waliangalia kupitia dirisha moja. Mungu abariki. Labda niseme hivi, Ibilisi yupo kwenye madhehebu, Mungu abariki, na Mungu leo tena yupo ndani ya waaminio. Huenda ndio kwa somo langu. Mungu abariki. Kwa hiyo hao watu wawili wanaangalia kupitia dirisha moja. Mungu abariki. Na tunapoangalia kupitia dirisha moja, kila mmoja na tafasiri yake. Mungu abariki. Kuna watu ambao tukiwaangalia tunasema hao ni watoto wa Mungu. Mungu abariki. Hao ni wateule wa Mungu. Hao ni bibi harusi wa Mungu. Hao ni wafalme wa milele, sio wa wiki moja, wa milele. Mungu abariki. Alafu Ibilisi naye akiangalia kupitia wahubiri fulani na watu fulani anasema hao ni wateja wangu. Leo nimewauzia maji, kesho nitawauzia chumvi. Mungu abariki. Akiwaangalia sema hao ni vyombo vyangu vya kuniletea pesa. Mungu abariki. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Farao Ramses alipokuwa akiwaangalia, anasema hao leo wametengeneza matofali 200, kesho watatengeneza 1000. Kwa hiyo itakuwa ni vyombo vya kuzalisha uchumi wa taifa langu. Mungu abariki. Kwa hiyo hivyo ndivyo Babeli inavyowaangalia wana wa Mungu, lakini Mungu naye anakiwaangalia, anawaangalia vingine. Babeli naona ni watu wa kutoa pesa wakajenge uchumi wao. Wanaona ni watumwa wa kutumikishwa ili wao waendelee kuitwa watu wakubwa. Mungu abariki. Lakini Mungu naye akiwaangalia watu wake anasema hao ni watawala pamoja na mimi.
Ao ni sehemu yangu, ao ni wanangu na binti zangu, ao ni vyombo vyangu vya sifa, vyombo viteule, ao ni walisi pamoja na mimi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tukiwa hivyo sasa, Mungu tena anasema kupitia sisi. Mungu abariki. Anauambia ulimwengu, nyinyi ni vipofu. Mungu abariki. Yaani wakati wote unapoenda kumwambia mtu, Mungu abariki, kwamba uruhusiwi kuhubiriwa na mwanamke, maana yake wewe unamwambia hivi, wewe huonagi hapa. Mungu abariki. Kama huoni hapa, maana yake wewe ni kipofu. Mungu abariki. Pale ambapo unasema unaenda kumwambia, unamwambia sikiliza, mchungaji lazima awe ameoa. Alafu yeye anakuambia sio lazima awe ameoa. Mungu abariki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye haoni, wewe unaona. Angekuwa na akili timamu, alipaswa aje akae chini, umpe dawa ya kumfanya aone. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikisema hivi namaanisha hivi kwamba nyinyi ndio mawakala wa siri za ufalme wa mbinguni. Nyinyi ndio maajenti wa bidhaa zote za kimbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani namaanisha hivi, ukitaka leo Coca-Cola, sivyo? Coca-Cola sio na bidhaa zao, Fanta, Sprite, sijui na kadhalika na kadhalika, sivyo? Ukizitaka inabidi uende kwa agent. Na yule agent ana mkataba na kampuni ya Coca-Cola kwamba kwenye depo letu, kwenye bohari letu, tunachotaka kukuta ni bidhaa za Coca-Cola. Usije ukaweka huu mgongo, usije ukaweka huu mchibuku. Siku wakija wakakuta kuna chibuku na gongo, wamekunyang'anya uwakala. Hiyo ni sawa sawa? Na sisi ni mawakala wa siri za ufalme wa mbinguni. Sheria zile zile zinazotawala mambo ya uwakala duniani, msisahau ndizo zinazotawala mambo ya uwakala wa kimbinguni, kwa sababu wa duniani waliigiza mbinguni. Mungu abariki. Kwa hiyo dada, ndugu, ndani ya moyo wako Mungu anataka akija akute kuna bidhaa za kimbinguni. Hataki akute kuna bidhaa za ulimwengu huu, kwa sababu alishajitangaza na akakutangaza. Mungu abariki, kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni binti yangu, huyu ni wakala wangu. Mungu abariki. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linamuuzi na kumchafua Mungu ni kumkuta huyo wakala akiuza bidhaa za mpinzani wake. Mungu abariki. Sijui kama mnanielewa. Yaani dada yangu ni hivi, ni kukuta huyu Mungu aliyekuambia moyo wako ujae upendo. Yaani ghala lako lijae upendo, likipungua nipigie simu nilete mingine. Mungu abariki. Alafu akakuta kwako hakuna upendo ila kuna masengenyo. Hiyo sasa ni mgogoro wa kibiashara. Mungu abariki. Ndugu, Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Alafu anakuta kuna kesi moyoni mwako, jamaa akakutunzisha hela zake, umekula zote, na unamwambia subiri, na hiyo subiri inakuwa subiri, subiri inazaa subiri nyingine. Mungu abariki. Mungu akija anakuta unauza bangi kwenye nyumba yake. Mungu abariki. Huo ni mgogoro wa kibiashara. Mungu abariki. Unauza biashara ya mpinzani wake wakati ulisema wewe ni wakala wake. Mungu abariki. Sasa hebu tuendelee mbele. Mungu abariki. Kwa hiyo basi Mungu anatutaka sisi tuseme, tuwaambie watu wa madhehebuni na tuishi. Si tu tuseme, Mungu abariki, alafu tusiishi, la, tuseme na tuishi. Mungu abariki. Yaani yale ambayo tunasema yawe ni maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hicho ndicho Mungu anachokitaka. Sasa turudi kwenye mdudu wetu ile tola tishani. Mungu abariki. Tukasema tuko pamoja kwamba ni mdudu mdogo ambaye yeye akitaka kuzaa ataenda kwenye mti wa mwaloni. Mungu abariki, na ajishikize hapo kwenye mti wa mwaloni, Na akishajishikisha kwenye mti wa mwaloni hakuna kitu kitamtoaga. Mungu abariki. Yaani hata ungeenda na maneno mazuri ukambembeleza na nyimbo nzuri ukamwimbia, hayo hayamtoi kwenye mti wa mwaloni. Ungeenda na vitisho unavyovijua na ukalipua na mamizinga na kelele zote, havimtoi. Mungu abariki. Na ukijaribu kumtoa kwa nguvu zako, Mungu abariki, uondoke na kipande kipande kibaki. Mungu abariki, yani umuue. Jina Bwana sifa. Hakuna namna ya kumtoa kwenye mwaloni. Na mwaloni unanena mengi kwetu sisi wa Kristo. Mungu abariki. Na mnajua ni mwaloni ambapo Mungu alimkuta Ibrahimu wakati mambo yamemchanganya, yamemvuruga. Mungu abariki. Na amekosa mwelekeo, akaamua kwenda kutoa pressure chini ya mwaloni. Mungu abariki. Sasa najua nyinyi wasoma jumbe huenda mtakuwa mmeshakutana nayo hiyo. Ndugu Branham anasema mara fulani kwamba siku hiyo ndani kule kwenye hema joto lilikuwa limekuwa kali. Sara alikuwa haelewi Ibrahimu anaamini nini. Mungu abariki. Yaani alikuwa anamshangaa Ibrahimu jinsi anavyojiendesha, na kila anavyoenda mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Alafu Ibrahimu bado yeye hana wasiwasi. Mungu abariki. Anaendelea kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu kwenye magumu. Mungu abariki. Ndipo Sara akasema, na wasiwasi, niliolewaga na mwenda wazimu. Mungu abariki. Na ndugu Branham anasema ilikuwa Sara ametoka kwa mke wa Lutu kumtembelea. Mungu abariki. Akakuta kule maisha ni mazuri. Mungu abariki. Mambo yako sawa, dada anabadilisha waksi kwa ready-made, wanaitwa waheshimiwa diwani, waheshimiwa meya. Mungu abariki. Alafu hawa jamaa wako mlimani, jua kali, nyasi zimekauka, ng'ombe wote wamekufa kwa njaa, wamebakiza ng'ombe vilivyokondeana, na maisha ni magumu. Alafu Ibrahimu anasema hii ndio nchi ya baraka. Mungu abariki. Hii ndio nchi. Wewe Ibrahimu, tulikuwa na ng'ombe 5,000, sasa hizi tumebakiza 150, nao wamekonda, muda wowote watakufa. Alafu kule wenzetu mambo mpeto wa kutakata, unasema hii ndio nchi ya baraka, baraka za hivi. Mungu abariki. Kwa hiyo huko ndani kwa kuna mzozano wa kutosha. Sasa baada ya mambo kuwa mengi, Ibrahimu akaona huyu anaweza kanitoa kwenye imani. Sasa dawa tutengana. Wewe baki huko kwenye imani yako, mimi nenda zangu kaa kwenye mwaloni. Mungu abariki. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda kukaa kwenye mwaloni. Hapo ndipo alipokutana na Mungu. Mungu abariki. Kwa hiyo mwaloni unamaanisha mengi. Sina muda mwingi wa kuongelea mambo ya mialoni. Hebu tuweke pembeni, nitakwenda wakati mwingine. Mungu abariki. Lakini hata hivyo, Mungu abariki. Tola Tishani akienda kwenye huo mwaloni wake, hauna chochote cha kufanya, umtoe. Kwa hiyo atakaa hapo, Mungu abariki, na atatagia mayai yake hapo, Mungu abariki, na ataangulia mayai yake hapo, hatoki. Mungu abariki. Na baadaye huyo Tola Tishani watoto wake wakikua huwa hawana chakula. Tola Tishani ana matiti ya kunyonyesha. Mungu abariki. Kwa hiyo watoto wake huwa wanaanza kumla. Mungu abariki. Kwa hiyo watamla na kumla, na wanasema sasa kuhusu ya Tola Tishani, wanasema hayo pia wakati wanamla huwa ni maumivu makali anayoyapata, lakini hata hivyo hatoki kwenye mti wala hawaambii staki tena. Mungu abariki. Mmenichosha kwa kuniumiza, staki tena. Mungu abariki. Yeye atakaa hapo wamle. Mungu abariki. Na wanasema kadri wanavyomla huwa wanaelekea kwenye kifuko kinachotunza damu yake. Mungu abariki. Na wakifika kwenye kifuko wanakitoboa, na wakikitoboa damu yake inawamwagikia watoto wake. Wakati watoto wake wanaanguliwa huwa ni weupe kama theluji, na wakisha mla mama yao akafikia kwenye kifuko, damu ikiwamwagikia wanakuwa wekundu kama mama yao, na wao wanakuwa wekundu kama Tola Atishani. Mungu abariki.
Na sasa wanapokuwa wekundu kama tola atishani, mama yao, Mungu abariki, yeye anabadilika, linabaki bua jeupe kama theluji. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuliokuwa pamoja nikawaambia, inasemwa hiyo damu, Mungu abariki, inayomwagikia watoto, watu huwa wanaenda kuitafuta. Mungu abariki. Kwa hiyo wanaikusanya, na ndiyo ilikuwa inatengeneza, au mpaka sasa ningesema hivyo, Mungu abariki, inatengeneza mavazi, Mungu abariki, yenye hiyo rangi inayoitwa crimson. Mungu abariki. Sasa huyo tola tishani Waingereza pia walimpa jina jingine crimson. Mungu abariki. Lakini crimson sio tola tishani. Crimson ni ile rangi yake, ni ile damu yake. Mungu abariki. Kwa hiyo wengine kuna jina jingine tena waliipa. Mungu abariki. Okay, sitaki kwenda huko kwenye mambo ya utaalamu zaidi. Mungu abariki. Hebu nikae hapo kwanza, sijaenda darasani. Nilikimbiaga kuvua mapema nikiwa huko chini. Mungu abariki. Kwa hiyo hebu tuendelee. Mungu abariki. Sasa wanasema hiyo rangi yake ndio rangi ya ghali sana, ghali kuliko dhahabu na almasi, ghali kuliko rubi na lulu. Mungu abariki. Na sasa hiyo rangi yake kwanza kuipata ni shida. Mungu abariki. Na mpaka uje kukusanya ya kutosha kulowanisha nguo, Mungu abariki, na hiyo nguo ilowane damu yote, shughuli unakuwa umefanya kubwa ya kutosha. Na sasa mahangaiko hayo pia ndiyo yanayofanya damu yake iwe bei ghali zaidi. Mungu abariki. Sasa nyakati hizo za Biblia, rangi ya hiyo ya huyo tola tishani ndio itengeneza mavazi ya makuhani. Mungu abariki. Lakini pia ndio itengeneza mavazi ya wafalme, ndio iliyotengeneza mapazia ya hekalu. Mungu abariki. Na sasa anasema hiyo nguo yenye rangi ya tola atishani kuwa na kipande, Mungu abariki, wewe ni aina fulani ya mheshimiwa mwenye utajiri. Mungu abariki. Na sasa huyo tola atishani ndio Yesu anajifananisha naye. Jina Bwana ipewe sifa. Hebu turudi kwenye vivuli. Yesu Kristo alipokuwa msalabani akimwakisha tola atishani, Mungu abariki, kulikuwa hakuna kitu chochote ungeweza kufanya kimuondoe Yesu Kristo msalabani. Yaani hata ungeenda na mapambio mazuri na nyimbo nzuri, anapendaga sifa, lakini kwa siku hiyo sifa zilikuwa hazina maana yoyote. Mungu abariki. Hata ungefanya nini, Mungu abariki, usingeweza kumtoa. Mungu abariki. Wengine wakamwambia, wewe usiwe na huruma basi, hata usiushuke tu, usiweze kujishusha, si ushuke tu utoke hapo. Mungu abariki. Hizo kelele hakusikiliza. Mungu abariki. Wengine wakaamua kumdhihaki na kumtukana, kwambia mjinga wewe, ulikuwa unajifanya kuokoa wengine, si ujiokoe na wewe. Hayo hayakumtisha na wala hayakubadilisha msimamo wake. Alikuwa anafanya nini? Ujumbe unatuambia alikuwa anazaa kanisa. Mungu abariki. Na kanisa ni nini? Kanisa ni wanae na binti zake. Mungu abariki. Alikuwa akinizaa mimi na wewe, lakini alikuwa aishii hapo. Alikuwa akinikomboa mimi na wewe. Alikuwa akitupa ndugu Saja, twende kwenye ujumbe kidogo, sivyo? Nimeongea mengi, hebu tu tafute ujumbe kidogo. 54 10 06 68 mpaka 72. Paragraph 54 10 06 pale ya 68. Hey, na muda umeshaniishia eh? Okay, twende hivyo hivyo. Upo? Mungu abariki. Tayari? Nadhani Torati au neema, kitu kama hicho.
Para ya 68.
Ndio.
Mwenye uhai yuyo huyo mkuu.
Mungu abariki. Mkumbuke mwenye uhai wa wale tola shishani wadogo wanaozaliwa, Mungu abariki, ni mama yao. Kwa sababu nje ya mama yao hawana kitu chochote cha kula, watakufa. Hawali kitu kingine isipokuwa kumla mama yao.
Mungu abariki. Na sisi wa Kristo, Mungu abariki. Mwenye uhai wetu ni Bwana Yesu Kristo. Alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mungu abariki. Pengine akasema yeye ndiye chakula cha uzima. Mungu abariki. Aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, sijui mnajua alikuwa anamaanisha kitu gani? Uzima ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anasema mimi ndiye Mungu. Haleluya. Na kama unataka kula na kupata uzima wa milele, unile mimi. Mungu abariki. Kwa hiyo huyu Mungu wa kuliwa alikuwa hapo msalabani ili tumle. Ndipo ndugu Branham anatuambia ni kisa kama hiki hiki cha Torah Tishani. Hebu twende ndugu. Mwenye wayu
Mwenye uhai yuyo huyo mkuu Mwenyezi alijinyenyekeza na kujifunua mwenyewe
ndiyo Mwenyezi alijinyenyekeza na akajifunua mwenyewe,
na kuingia katika mwili wa nyama
akaingia kwenye mwili wa nyama.
ambao mtu yeyote angeweza kuugusa kwa mikono yake.
Mtu yoyote angeweza kuugusa kwa mikono yake, akausukuma sukuma anavyotaka, hata akaupiga makofi, lakini huo mwili ulikuwa umebeba uzima wote wa ulimwengu huu.
Amen.
Ulikuwa umebeba uzima wa miti, ulikuwa umebeba uzima wa samaki, ulikuwa umebeba uzima wa wanyama, ulikuwa umebeba uzima wangu na wako, ulikuwa umebeba uzima mpaka wa sisimizi.
Amen.
Amen. Tuendelee.
Anafanya nini?
Anafanya kitu gani?
Akidai njia yake,
Alikuwa anadai njia yake,
akijaribu kuingia ndani ya mwanadamu.
ndiyo alikuwa anafanya mazingira ya yeye kuingia ndani yako na ndani yangu.
Amen.
Amen. Tuendelee.
Ndipo baadaye yeye alienda akatoa damu yake mwenyewe.
Ndipo ndiyo huyo mwenye uzima, haleluya, alienda akatoa damu yake mwenyewe. Na mimi naongea na wasoma Biblia. Biblia inasema usile nyama pamoja na damu, kwa sababu damu ni uzima.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyo mwenye uzima alipokuwa akimwaga damu, alikuwa anamwaga uzima wake. Haleluya. Anaumwaga kwa nani? Anaumwaga kwangu mimi na wewe.
Amen.
Tuendelee.
Yeye alienda akatoa damu yake mwenyewe, ambapo hakuna damu nyingine ingefaa.
Ndiyo, hakuna damu nyingine. Ndiyo, sio ajabu
Si ajabu yeye alikuwa ni gharama ya mbinguni
Yesu Kristo alikuwa ndiyo bei kubwa.
yenye gharama isiyopimika.
Mungu abariki. Yeye ndiye alikuwa bei kubwa kuliko bei zingine zote. Ndio tumeona rangi ya Torah Tishani ndio rangi yenye bei kubwa kuliko zingine zote.
Zote.
Kwa hiyo ni mfano wa ile damu kuu ya Mungu wetu, gharama ya kimbinguni.
Amen.
Amen. Tuendelee.
Si ajabu alikuwa mfalme wa wafalme wote alipojifunua mwenyewe na akashuka na kujisalimisha katika mikono ya mwanadamu mwenye dhambi,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Huyo Mungu mwa miungu yote, Bwana mwenye uzima wote, mkuu kuliko chochote, alishuka akajisalimisha mikononi mwa viumbe alivyoviumba yeye. Tuendelee.
akapigwe na kutemewa mate na kuchubuliwa na kutundikwa msalabani na kufa.
Akapigwa na akatemewa mate na kuchubuliwa na akatungikwa msalabani na akafia hapo msalabani, kama Torah Tishani anavyofia kwenye mwaloni. Endelea.
Alipokuwa amesimama pale, mtu fulani alisema, aliposema, ningeweza kumuita baba yangu.
Alipokuwa amesimama hapo, mtu fulani alisema, ndiyo Yesu wakati enda kumkamata, watu fulani walijaribu kumpigania. Mungu abariki. Akasema mimi ninaweza nikamuita baba yangu, akanishushia vikosi fulani vya malaika, wakachakaza hao wote na wakaisha, lakini sifanyi hivyo.
Amen. Amen.
Ndiyo, alikuwa uwezo anao, lakini asingefanya hivyo, kwa sababu kama angefanya hivyo shabaha isingetimia.
Amen.
Halafu Zaburi 22 mstari wa 6 ingeparaganyika. Tuendelee.
Ningeweza kumwita baba yangu, naye angenitumia majeshi 10 ya malaika, lakini ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Ndiyo. Si wa ulimwengu. Tuendelee.
Na hapo huo umati wa watu ukasema, muondoshe, muondoshe.
Ndiyo. Ukasema muondoe. Ndiyo. Twende twende.
Kwa nini hakugeuka na kusema uondoshwe wewe?
Ndiyo. Yaani wakati wanasema muondoshe huyo Yesu, muue huyo Yesu, Mungu abariki. Kwa nini Yesu hakugeuka kusema hao wanaosema niuliwe wafe wao? Kwa nini hakufanya hivyo? Alipasa afe yeye kama Torah Shani anavyokufa kwa ajili ya wanaye.
Amen.
Amen, twende.
Hii hapa sababu asingeweza, marafiki.
Hii hapo sababu kuna kitu kilikuwa kinamfanya asiweze. Yule mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, ilipofikia hapo alikuwa hawezi.
Amen.
Na sababu iliyomfanya asiweze ni hii hapo, twende.
Iangalieni,
Iangalieni hiyo sababu.
hao walikuwa ni watoto wake mwenyewe.
Walikuwa ni watoto wake mwenyewe. Amen. Tuendelee.
Kuwazia watoto wa mtu wakiililia damu ya baba yao.
Kuwazia watoto wa mtu walikuwa wanailia damu ya baba yao, kama vile ambavyo watoto wa Torah Shani wanailia damu ya mama yao, na sisi pia tunaililia damu ya baba yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Kama watoto wangu walikuwa wakiililia damu yangu.
Yaani kama inalazimika mimi niishi, mimi nife ili watoto wangu waishi, nitafanya hivyo ili watoto wangu waishi. Ni ndugu yangu sijana kwa simu yangu ni leo. Mungu abariki. Anasema Msomali ni mtu asiyeogopa vita. Mungu abariki. Na unaweza kumfanya chochote atishiki. Ila kuna jambo moja huwa linamtisha. Hilo ni kuua watoto wake. Msomali kuua watoto wake, hilo ndio jambo hapendi. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukiua watoto wake umekatiza ukoo wake, umekatiza mwendelezo wake. Kwenye eneo hili atakupa kila kitu ili watoto wake waishi. Kama ni kumuua yeye umuue ili watoto wake waendelee kuishi. Mungu abariki. Hiyo ndio roho ya Kristo.
Msomali.
Mungu abariki. Hiyo ndio roho, ufe ili uzao uendelee.
Amen.
Tuendelee.
Kama watoto wangu walikuwa wakiililia damu yangu,
Kama watoto wangu walikuwa wakililia damu yangu,
kusinga kuwako na kitu kingine ambacho ningeweza kusema
ndiyo
nichukueni.
zaidi ya kusema nichukueni. Yaani kama hakuna kibadala cha damu yangu, Mungu abariki, na watoto wangu wanapaswa waishi kwa sababu damu yangu imemwagika, ningeambia chukueni damu yangu, watoto wangu waendelee kuishi, kwa sababu hata hivyo watoto wangu ni damu yangu. Tuendelee.
Kama alikataa kufanya hivyo, alimpoteza mtoto wake,
Ndiyo, kama angekataa kufa msalabani angetupoteza. Haleluya. Tuendelee.
uumbaji wake mwenyewe, wanadamu wake,
Uumbaji wake mwenyewe, mwanadamu wake,
nao ndio waliokuwa wakiililia damu yake.
ndiyo hao aliowaumba, au huo uumbaji wake ndio uliokuwa unalilia damu yake. Umemaliza?
Ungeweza kuwazia watoto wakilia damu ya baba yao?
Yaani naingia kichwani watoto wanasema baba ufe, baba ufe, tunakuua baba. Mungu abariki. Unatakiwa ufe ili wao waishi. Amen. Tuendelee. Ndiyo mpendwa.
Hiyo ndio sababu asingeweza kusema la.
Hiyo ndio sababu. Ndiyo. Asingeweza kusema la, lakini ashukuriwe Mungu, alikuwa na njia nyingine mbadala. Alisema ninaweza nikautoa uhai wangu. Haleluya, alafu nikautoa uhai wangu. Hiyo ndio chenga shetani alipigwa. Tuendelee.
Kama angesema la, walikuwa wamepotea.
Kama angesema la, tulikuwa tumepotea.
Ningekufa kwa hiari kwa ajili ya watoto wangu,
Ndiyo. Ndiyo. Ndugu Branham naye anasema na yeye angekufa kwa hiari kabisa kwa ajili ya watoto wake.
na baba mwingine yoyote angefanya hivyo.
Na baba yote mwenye akili timamu angefanya hivyo. Mungu abariki. Yaani iko hivi, mkiwa mmelala ndani na baba akatokea jambazi, baba huwa hatumi watoto, huwa ananyanyuka mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye ana jukumu la kiapo aliyomwapia mke wake, nitakulinda. Si mke alimwapia baba nitakulinda. Yeye ndiye aliapa nitakulinda. Si tu kumlinda yeye, Kumlinda na watoto wake na vyote alivyo navyo ndani. Kwa hiyo ni baba ndiye anatakiwa atoke nje wamkate shingo.
Ndiyo. Hiyo ni kweli.
Mungu abariki. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye baba yetu. Si mnajivuna na nyinyi, na mimi najivuna kuwa na baba mwema kama huyo. Au nyinyi hamfurahii? Mungu abariki. Tuendelee.
Amen. Angalieni alivyokuwa watoto wake mwenyewe wakiililia damu yake.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
71 endelea.
Mungu abariki.
Amen.
Naomba tuhame hapo. Mungu abariki. Kwa hiyo ilikuwa ni baba akifa kwa ajili ya watoto wake, kama Tola Atishani alivyokuwa akifa kwa ajili ya watoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nataka niende huko nirukie mengine yapunguza kwa sababu pia muda hatuna. Mungu abariki. Lakini kwa nini iwe hivyo? Mungu abariki. Ili upate picha hiyo, hebu turudi kule mwanzo. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema Mungu kwanza hakuwa Mungu. Hiyo ni sawa sawa. Na baadaye alitaka kuwa Mungu. Na njia pekee ya yeye kuwa Mungu ilimpasa awe na vitu vya kumwabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo ndugu Branham anasema Mungu alitoka kuwa Elohim na alipowaumba malaika akawa Jehova. Yaani yeye aishie na familia yake. Hiyo ni sawa sawa, lakini hata hivyo hiyo nayo haikumridhisha. Kwa nini haikumridhisha? Hakuwa na kitu cha kufanya nacho ushirika. Kwa sababu malaika na Mungu huwa hawafanyi ushirika, ila Mungu huwa anatoa amri. Chochote anachosema malaika wanatekeleza. Hawezi wakamwambia lakini Mungu unajua hapa tungefanya hivi ingetokea hivi, si tubadilishe tufanye hivi. Hawawezi kumwambia hicho. Na Mungu alitaka kitu cha namna hiyo. Mungu abariki. Na ndipo basi ukitaka kujua hicho, mwangalie akimwangalia Adamu, anasema si vizuri huyu mtu awe peke yake. Kwa nini si vizuri? Mungu alikuwa na uzoefu wa ukiwa. Kwa hiyo alijua ukiwa si jambo sahihi, si jambo zuri. Lazima uwe na mtu wa kufanya naye ushirika, kuzungumziana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huko kupunguza mwendo, baadaye alimuumba mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huyo mtu aliyemuumba alimpa heshima mbili. Jina la Bwana lipewe sifa. Heshima ya kwanza ni mshirika wake.
Amen.
Mungu abariki. Mshirika wake kwenye nini?
Amin.
Kwenye kutawala. Mungu abariki. Mungu alitawala mbinguni, mwanadamu akatawala duniani. Kwa hiyo Mungu akawa na mshirika wake kwenye eneo la utawala. Mungu abariki. Ndipo ndugu Branham anatuambia ilikuwa inamgharimu Mungu kushuka kutoka mbinguni kuja kwa Adamu jioni na aanze kumuuliza Adamu, mambo yanaendaje? Anasema leo nilikuwa na semina na viboko. Mungu abariki. Wanafurahia uumbaji wako, wanasema mle kwenye maji, yani waka kila kitu ni shwari kabisa, yani uliplani vizuri kuwaweka mle. Kwa hiyo wanafurahia hayo mambo. Alafu baadaye nilipotoka hapo nikaenda kuongea na tembo. Tembo naye anajivuna jinsi anaweza kufikia vilele virefu kwa mkonge wake. Anasema ulifikiri nini lakini kumpa ule mkonge? Mungu abariki. Kwa hiyo Mungu anapata mtu wa kubadilishana naye maneno.
Amen.
Mungu abariki. Anapata mtu wa kupanga naye mipango, anapata mshirika. Mungu abariki. Basi huyo mshirika, Mungu abariki. Ngoja niongezee kitu kingine kidogo. Hivi mnajua Adamu alikuwa ni muumbaji? Alikuwa anaumba na Mungu. Mungu abariki. Yaani Mungu alipoumba miti, Mungu abariki, nyati, tembo, sungura, yalikuwa pale ni masanamu. Yalikuwa hayana uhai. Adamu ndiye alichukua uhai akayawekea. Mnajua kumpa jina mtu ni kumpa roho, ni kumpa uzima. Mungu abariki. Kwa hiyo ng'ombe alikuwa pale hana uzima. Adamu akasema, okay, nina uzima hapa. Huyu ng'ombe. Na ng'ombe akaanza kuwa ng'ombe. Mungu abariki. Akaenda akasema, okay, wewe mbwa Huyu ni mbwa, una uzima wa mbwa hapa. Wewe mbwa chukua. Mungu abariki. Mbwa akaanza kubweka na kurukaruka.
Mungu abariki. Kwa hiyo Adamu akashiriki kwenye uumbaji wa Mungu. Hiyo ni sawa? Mungu abariki. Sasa huyo muumbaji pamoja na Mungu alikosea hesabu. Mungu abariki. Shetani akampora nguvu, akampora mamlaka, akampindua. Jina Bwana sifa. Kwa hiyo mwanadamu akapoteza nguvu ya uumbaji pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, kumbe naongea na watu wengine, mimi nadhani naongea tu na washirika kiumba, ngoja niende hivi. Mungu abariki. Sawa, kwa hiyo akapoteza nguvu za kuumba pamoja na Mungu, za kutawala. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama Yesu alivyotembea juu ya maji, Adamu angeweza kutembea juu ya maji. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote vilikuwa chini ya miguu yake. Mungu abariki. Na sasa Adamu alipopoteza hiyo nguvu, hata ardhi yenyewe ilimkataa. Kwa sababu maandiko yanasema ilianza kumzalia miiba. Wanyama walimkataa, miti ilimkataa. Lakini jambo lingine ni hivi, ile transformer iliyokuwa inasafirisha uzima kwenda kwenye miti, Mungu abariki, ile transformer iliyokuwa inasafirisha uzima kwenda kwenye wanyama na samaki na kadhalika, ndio iliyoharibika, yani ndiyo Adamu mwenyewe. Mungu abariki. Kwa hiyo kuharibika kwa Adamu ilikuwa ni tangazo na ni dhihirisho kwamba viumbe vyote vimeharibikiwa. Mungu abariki. Kwa maneno mengine, hata yule nyoka aliyekubali kutumiwa na shetani naye aliharibikiwa. Hebu niweke kituo hapo. Mungu abariki. Ndugu yangu, dada yangu, unayekubali kutumika na shetani, Mungu abariki, labda kumharibu mtu fulani au kuharibu kundi fulani, unatakiwa utambue jambo hili kwamba hata wewe unaharibikiwa. Yaani wakati unamfanyia mwenzio roho mbaya, hiyo roho mbaya inaleta matokeo baadaye ya kukuzuru. Unaweza usiione moja kwa moja, lakini ipo siku madhara yataonekana, na Mungu akipenda atakujulisha kwamba ni kwa sababu ile. Mungu abariki. Sasa naogopa kwamba kwenye somo langu, Mungu abariki. Lakini msisahau jambo hili. Ndugu Branham alitufundisha vizuri, akatuambia maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye mizunguko 10. Mungu abariki. Na kila mzunguko ndiyo tuna 7 mara, alisema yamefungwa kwenye mizunguko 7 mara 10. Mungu abariki, ambayo ni miaka 70. Mungu abariki. Kwa hiyo kila unapozunguka miaka 7, Mungu abariki, kuna jambo kama lile lile lililotokea miaka 7 iliyopita litapita mbele yako. Mungu abariki. Kwa hiyo mpaka kuja kumaliza 70 kuna mambo yatakuwa yanajirudia rudia. Ulikutana nalo kule Mtwara, unakuja kukutana nalo Dar es Salaam baada ya miaka 7. Mungu abariki. Sasa wakati linajirudia, huwa kuna kumbukumbu ulizozifanya kule. Mungu huwa anakuambia kuna jambo ulifanyaga kule kama hili. Jina la Bwana sifa. Nimekuja hapo kuonyesha kwamba chochote unachokifanya kuna wakati utakutana nacho kikidai malipo au kikikuonyesha ulivyoshindwa au kikikuonyesha ulivyofanikiwa. Mungu abariki. Kwa hiyo chochote unachokifanya utambue lazima kirudi. Sasa ukifanya mabaya ujue yatarudi. Jielekeza kwenye kutenda yaliyo mema kwa sababu yatarudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi shetani naye, nyoka naye, Mungu abariki, naye alijiletea matatizo kwa sababu mwisho wa siku alianza kutembea kwa tumbo. Mungu abariki. Hayo matatizo yalitokea wapi? Yalitokea kule kwenye uongo alimdanganyaga Hawa. Mungu abariki. Shetani huyo nyoka naye mwisho wa siku naye alianza kufa. Kwa nini alikufa? Ni kwa sababu wakati fulani alimruhusu shetani amvae na akafanya ushetani. Sasa madhara leo inamfanya tembee, yani madhara ya yule shetani aliyofanyaga ndani ya nyoka yanamfanya nyoka mwenyewe atembee kwa tumbo.
Mungu abariki, apoteze miguu yake na sura yake nzuri, yanamfanya nyoka mwisho afe. Na anatembea wakati wote anajua nikikutana na jamaa fulani atanibonda kichwa. Yaani anatembea na msongo wa mawazo. Mungu abariki. Kwamba nikikutana na jamaa fulani hivi lazima bonde bonde kichwa changu. Sasa dada, ndugu, kwa nini ujiletee shida hizo zote kwa kuchagua upande mbaya? Kwa nini usikae upande mzuri? Alafu ngoja niwaambieni, hili jambo napenda kuliongea redioni, ngoja niseme na hapa. Mnajua kwenda kuzimu, Mungu abariki, kwenda ni gharama kubwa, Mungu abariki, kuliko kwenda mbinguni. Kwa kwanza kwenda mbinguni hitaji gharama, maana ulishalipiwa nauli, ulishakatiwa tiketi, ni swala la wewe kupokea tu na kukubali. Imeisha. Yaani wewe kuchagua tu kwa upande wa mtu mwema, sisengenyi, situkani, siibi. Mungu abariki. Imetosha, yani wewe umeenda. Mungu akikuangalia sema, huyu anafanana na kondoo wangu, ngoja niweke uzima ndani. Hiyo si hivyo. Yaani ukishaisha ile maisha ya mwanakondoo, Mungu akashawishika kwamba huyu kweli ni mwanakondoo. Anachukua uzima wake anaweka. Imeisha. Mungu abariki. Sasa tuendelee. Mungu abariki. Unasema kwenda kuzimu. Mungu abariki. Kwenda itakugharimu kwanza, kama ni mfanyakazi kwenye duka la tajiri fulani, umuibie tajiri yako hela. Mungu abariki. Yaani ile kupanga hesabu kwamba niongeze sufuri hapa nitoe 5. Mungu abariki. Itakupa shughuli, itakupa headache kwenye ubongo. Mungu abariki. Ndugu Branham anasema wakati wote unapofikiria kusema uongo, seli za mwili huwa zinaparaganyika. Mungu abariki. Na huko kuparaganyika kunaleta kansa. Kwa hiyo kwa kwanza tu pale kwenye kuiba, kufikiria kuiba, umeshajitengenezea mazingira ya kansa. Mungu abariki. Ukitoka hapo umeshaziiba. Mungu abariki. Uende ba ulewe. Mungu abariki. Alafu vibaka nao wajue una hela. Mungu abariki. Wakusachi wakute zimeisha wakudunde. Mungu abariki. Wakupe ngeo za kutosha na kuzimu uende. Mungu abariki. Hizo zote ni gharama za kwenda kuzimu. Mungu abariki. Ukazini, uugue ukimwi. Mungu abariki. Uwalishe mpaka ubakie mifupa. Mungu abariki. Na kuzimu uende. Sasa kwa nini hayo yote mahangaiko jikusanyie? Mungu abariki. Wakati kuna kitu cha bure na kizuri. Lakini hata hivyo ndugu Branham anasema watu wanapenda mambo ya gharama ili waangamie kwa gharama kubwa. Mungu abariki. Basi hebu tuendelee. Kwa hiyo Mungu alimpoteza mshirika wake. Mungu abariki. Huyo mshirika wake alipopotea, pande zote mbili zilikuwa zina maumivu. Mungu alikuwa anaumia kumpoteza mshirika wake. Mungu abariki. Na huyo mshirika wake ambaye ni mimi na wewe, tulikuwa tunaumia kupoteza fahari na mamlaka na heshima tuliyokuwa nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu Branham anakuambia ukimwona mtu anapambana kununua gari zuri amshinde jirani yake, ni kwa sababu ndani yake kuna kiu ya kurudi kwenye heshima ile aliyowahi kuwa nayo. Mungu abariki. Anapambana kujenga nyumba nzuri ni bora kuliko ya jirani yake, ni kwa sababu kuna kiu ya heshima fulani aliyowahi kuwa nayo. Na unajua hayo yote anayokuwa anahangaikia au unayoyahangaikia hayarudishi ile heshima. Mungu abariki. Na hiyo kiu Mungu aliiacha humo ili mtafutane. Na yeye ana kiu ya kukupata wewe, na wewe una kiu ya kumpata yeye. Mungu abariki. Katika hadithi hiyo ni kwamba tulipoteza umiliki. Mungu abariki. Tulipoteza mamlaka, tulipoteza nguvu. Jina Bwana pewe sifa. Na sasa kifo cha Yesu Kristo msalabani kilikuwa kinamaanisha kurudishiwa hizo nguvu, kurudishiwa hayo mamlaka. Ndipo alipokufa siku 10 baada ya kufa kwake, akawaambia wanafunzi wake, unakuja msimu wa kupokea nguvu. Mungu abariki. Unakuja msimu wa kupokea tena mamlaka. Unakuja msimu wa nyinyi kuwa na ushirika na Mungu tena.
Mungu abariki. Kumpokea Roho Mtakatifu, Mungu abariki, ni kurudi kwenye ushirika wewe na Mungu, uzungumze akuzungumzie, utawale tena pamoja na yeye. Mungu abariki. Umiliki tena kama ulivyokuwa ukimiliki Edeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ule hizo nguvu, Mungu abariki, maandiko yamezipa jina fulani, yanaziita maarifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tutafute Misali 12, 19 mstari wa pili. 19 mstari, twende ndugu, umeshaweka wauni au yuko?
Amen.
Nakusubiri wewe. Dakika zangu 5 anazo kasaja. Si mnaona mdani nichelewesha, kwa hiyo silaumu mimi. Twende.
Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa,
Ndiyo. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa.
naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu alikuwa ni mwenye hekima kuliko wenye hekima wote waliowahi kuwepo duniani, sivyo? Suleimani, Mungu abariki. Na tunajua hiyo hekima aliyokuwa nayo Suleimani ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndani ya Suleimani, sivyo? Na hiyo hekima ni Mungu mwenyewe. Sasa huyo Mungu anasema, jina la Bwana sifa, si vizuri, si nafsi ya mtu ikose maarifa.
Vizuri.
Jina la Bwana sifa. Kwa kule kusema si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, maana yake anakuambia ni jambo baya nafsi ya mtu kukosa maarifa. Ni jambo lisilofaa nafsi ya mtu kukosa maarifa. Ni jambo bovu baya kabisa nafsi ya mtu kukosa maarifa. Ni jambo lisilostahili nafsi ya mtu kukosa maarifa. Jina la Bwana sifa. Sasa zingatieni hilo kwa umakini, ni nafsi sio kichwa. Jina la Bwana sifa. Ni nafsi kukosa maarifa. Kukosa maarifa, Mungu abariki. Nabii anasema ni kifungo cha kishetani. Mungu abariki. Kutokuwa na maarifa ni kifungo cha kishetani. Kutokuwa na maarifa kutakufanya uwe mtumwa. Jina Bwana sifa.
Amina.
Kutokuwa na maarifa kutakufanya, Mungu abariki, uwe mjinga. Kutokuwa na maarifa kutakunyima fursa ya kutawala,
Hiyo ni kweli.
kwa sababu wanaotawala ni wenye maarifa, ni wenye hekima. Mungu abariki. Na mkumbuke ahadi, jina Bwana sifa, ya kanisa tulilomo sisi na kizazi tulichomo sisi, ni yeye atakayeshinda atatawala pamoja na mimi.
Amina.
Mungu abariki. Kwa hiyo kama tunataka kwenda kutawala pamoja na Bwana, ni wenye maarifa ndio huwa wanatawala. Maarifa ni nini? Maarifa ni Roho Mtakatifu. Ni jambo baya kukosa Roho Mtakatifu nafsini mwako. Ni jambo lisilofaa kumkosa Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu kumkosa Roho Mtakatifu ni kuwa mfungwa wa Ibilisi, ni kuwa mtumwa wa Ibilisi.
Ndiyo.
Jina Bwana sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapaswa kuwa na maarifa, na mnajua ujumbe wa kizazi hiki Mungu ameuleta ili utupe maarifa,
Ndiyo. Amen.
utuondoe kwenye ujinga.
Ndiyo.
Ndiyo kesi walionayo Laodikia, ujinga. Mnasema ndivyo ndio kesi? Ndiyo, yalisema nawe hujui.
Ndiyo. Hiyo ni kweli.
Kutakujua ni nini? Ujinga. Kutakujua ni nini? Kukosa maarifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakiwa hawajui na sisi tukiwa hatujui, Mungu akaleta ujumbe wanawe hujui, ili tujue.
Amen.
Ili tuwe na maarifa, ili tustahili kuitwa watawala. Haleluya. Kwa hiyo unapopuuza ujumbe, unapuuza maarifa.
Amen.
Na ukipuuza maarifa, umejipiga pingu za utumwa kwa Ibilisi.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tumepewa ujumbe ili ujumbe utupe maarifa nafsini. Mkumbuke pia ile damu ilikuwa ikiwamwagikia tola atishani wadogo, ilikuwa inawapa tabia za mama yao, ilikuwa inawapa vinasaba vya mama yao.
Amen.
Walipokuwa wakimla, walikuwa wanapata vinasaba vyake, ili na wao waje kuwa tola atishani wengine kama mama yao.
Amina. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tunapokula ujumbe, Mungu abariki. Ujumbe unatupa vinasaba vya Mungu, unatupa tabia za Mungu, unatupa moja kati ya tabia za Mungu ni maarifa.
Amina. Amina.
Kwa maarifa yake aliweza kuumba viumbe vyote hivi, hakuna injinia bora kuliko yeye. Na wakati wote ni Mungu ndiye amekuwa akitoa changamoto kwa mainjinia. Mungu abariki. Na anakifanya kitu kama hali ya uzembe, kama vile kizaifu dhaifu, alafu mainjinia wakikaa wakiangalia wasema, hii sio ya dunia hii.
Ndio.
Mungu abariki. Mnajua ilionekana kama mzembe fulani. Jina Bwana sifa.
Ndio.
Wakati Nuhu anatengeneza safina, mainjinia walikuja wakamwambia, wazo lako Nuhu ni zuri, wazo lako ni kweli, kama kweli mvua itanyesha, kama kweli mvua itahitaji kitu kinachoelea ili watu waingie mo na vyombo viingie mo, hicho kitu kisizame.
Nzuri.
Ndio wazo lililonalo ni zuri, ila kwa kanuni za uinjinia hukupaswa kuitengenezea mlimani, ulipaswa kuitengenezea karibia na ufukwe wa bahari ili iwe rahisi kuisukuma majini. Sasa wewe umetengenezea huko mlimani, kwanza unaingia gharama za kusomba vitu kupeleka huko, hizo zote ni gharama. Na ili uonekane mtaalamu mzuri, unapaswa kutengeneza kitu kinachopunguza gharama. Usilete mahangaiko kwa watu. Mungu abariki. Mambo kama hayo hayo shetani amekuwa akiyaleta leo kwa wachungaji. Anawaambia usijaribu kuhubiri injili hii, inaleta mahangaiko kwa watu, inaleta shida. Kwani tu wasivae vimini viko hapo Manzese, Kariakoo, vingi tu vya kumwaga, mpaka wakahangaike kununua vitambaa majola marefu. Hizo gharama zote za nini? Mnajua Nuhu alikuwa na jibu moja, Bwana kasema.
Amen.
Mungu abariki. Kwa hiyo kama amesema, hatuangalii gharama. Mungu abariki. Ilikuwa Torah tishani msalabani, hakuangalia gharama. Jina Bwana ipe sifa.
Amen.
Bwana akisema chochote utakachotakiwa kufanya fanya, hata kama ni kuuza vyote ulivyo navyo uza, kwa sababu Bwana akasema. Unasema watanichukia wote, acha wakuchukie, kwa sababu Bwana akasema.
Amina.
Kanisa litaisha, acha liishe, kwa sababu Bwana alisema kwa kinywa cha Branham, chochote kinachostahili kuharibiwa na neno la Mungu acha kiharibiwe.
Amen.
Mungu abariki. Basi kwa hiyo Mungu alimpoteza mshirika wake, na Mungu alipokuwa anakufa msalabani alikuwa anamrudishia mshirika wake uzima, na ndipo akamwambia unakuja msimu wa kupokea uzima. Haleluya. Na huo uzima ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ni maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya kutawala tena.
Amina.
Kutawala nini? Mungu abariki. Sijui kama mnajua kazi ya Injili. Yesu Kristo akija akitangaza Injili alisema jambo la kwanza la Injili ni kuwaweka watu huru,
Amina.
kuwatoa utumwani, kuwafungua. Mungu abariki.
Amen.
Kuwafungua na nini?
Kuwafungua dhidi ya magonjwa, kuwatoa kwenye utumwa wa magonjwa, kuwatoa kwenye vifungo vyote vya kishetani, kuwatoa kwenye mahangaiko yote ya dunia hii na kuwapa uhuru.
Amen.
Mungu abariki. Mmekombolewa, mmewekwa huru.
Amen. Ndio.
Sasa huo uhuru wenyewe una tabia. Ukishawekwa huru, uhuru na kushurutisha ukawaweke wengine huru.
Hiyo ni kweli.
Ndipo unatakiwa uwe na maarifa ya kuwaweka wengine huru.
Amen.
Ndipo unatakiwa uonyeshe kwamba wewe umewekwa huru. Kuna andiko fulani nilikuwa natafuta sikulipata. Mungu abariki. Mara fulani ndugu fulani alikuwa anaongelea uamsho. Mungu abariki. Akasema uamsho, naomba tu nilinukuu hivyo hivyo kama nitalikosea msamehe. Mungu abariki. Akasema uamsho sio kuleta watu wengi kanisani. Mungu abariki. Lakini akasema uamsho ni kuwaamsha waliopo kanisani wakafanya jambo hilo hilo. Sijui kama mnaelewa. Yaani ni kuamsha waliopo kanisani tayari ili wakishaamka wafanye nini?
Wawalete
Wakafanya jambo hilo hilo, wakawalete wengine, wakawakomboe wengine.
wengine. Ndio.
Mungu abariki. Kwa hiyo nitashangaa kama unakuja hapa unahubiriwa kila siku halafu hujawahi kuamka. Kwa sababu injili ni kuamsha, na unatuthibitishia kwamba umeamka kwa kufanya jambo hilo hilo. Lipi? La kwenda kuamsha wengine.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huo ndio ujumbe wetu. Kama nyie sio wa kwenu, mimi ndio wa kwangu. Mungu abariki.
Amen.
Kwa hiyo ujumbe unatupa maarifa. Mungu abariki.
Amen.
Kwa nini unatupa maarifa? Kwa sababu kuna watu walioko kwenye maangamizi, na maangamizi hayo kwa mujibu wa Hosea ni kwa sababu hawana maarifa. Hiyo ni sawa sawa?
Amen.
Yaani kuna shangazi zako huko, wajomba zako kule, ndugu, marafiki na wafanyakazi wenzio, ukiwaangalia unajua kwamba hawa wanaenda kwenye kuangamia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nini kinafanya wakaangamia? Wewe mwenyewe unalizika kwamba ni kwa sababu hawana maarifa. Hiyo ni kutuambia wewe una maarifa. Mungu abariki. Sasa kama una maarifa, hayo maarifa yanakudai uambukize hayo maarifa.
Amen.
Hiyo ni sawa?
Amina.
Na sasa kama ni amina, tukitoka hapa mkawaambukize wengine maarifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay.
Amen.
Muda umeisha, niishie sivyo? Naomba nikatize. Kwa hiyo tumeona Torah Shani alikuwa anakufa kwa ajili ya watoto wake, ndivyo? Na Bwana wetu Yesu Kristo naye anakufa kwa ajili ya watoto wake. Sasa baada ya kufa Torah Shani, watoto wake nao walifanyika Torah Shani. Hiyo ni sawa? Walikuwa wanarudi kwenye wajibu ule ule ili kuendeleza ukoo wa Torah Shani. Mungu abariki. Walikuwa wanarudi kwenye wajibu ule ule wa kwenda kwenye mti wa mwaloni wafe kwa ajili ya wengine. Mungu abariki. Na kama wewe kuna mtu fulani alikufa kwa ajili yako, huyo mtu anadai na wewe ukafe kwa ajili ya wengine. Ndipo Yesu Kristo akasema Ukristo ni kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Jina Bwana lipewe sifa. Na sasa nimalizie kwenye hiki. Mungu abariki. Ilikuwa ni Bwana Yesu kwenye Marko 16. Mungu abariki. Alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Sasa hapo kinapofuatia, Mungu abariki, inasema kwa kila, maana yake mbuzi yumo. Mungu abariki. Mbwa na mbweha wamo. Mungu abariki. Wanasubiri sisi tuwahubirie Injili. Kwa nini tunawahubiria Injili? Mungu abariki. Ni kwa sababu ile ile ya kule Edeni ilikuwa ni sisi ndio tunawapa uzima. Baada ya huu msimu wa kupokea nguvu kurudi, tukapokea hizo nguvu, tukapokea uzima, Mungu anataka tena huu uzima tuupeleke.
Amen.
Mungu abariki kwa kila kiumbe, ili hivyo viumbe vipokee uzima tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa namalizia kwa haya. Ulimwengu, maandiko hayasemi unaugua kuwaona wanawake wenye nywele ndefu. Hausemi unaugua kwa kuwaona, unaugua kwa sababu hauwaoni wanawake wanaovaa mavazi ya kujistiri. Haisemi hivi. Ulimwengu hausemi, maandiko hayasemi ulimwengu unaugua kwa sababu hakuna wanaume waenda kanisani. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko hayasemi ulimwengu unaugua kwa sababu wanaume wa ujumbe wajui kusoma ujumbe. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema ulimwengu unaugua, Mungu abariki, ukingoja kudhihirishwa
Amina.
kwa wana wa Mungu.
Amen.
Yaani wana wa Mungu kuwa wazi, kufahamika kwamba hawa ni wana na binti za Mungu. Hicho ndicho ulimwengu unachougulia. Yaani maana yake ni hivi, kulipunguza. Mungu abariki. Huko mitaani, Mungu abariki, hawaumii kwamba sasa hivi hakuna wadada wanaovaa nguo za kujistiri. Hizo hata Waislamu wanaweza. Hiyo ni sawa sawa. Kama ni kuvaa vizuri kinazifu kwa wanaume, hakuna wafunga tai wazuri kama Wasabato. Kwa hiyo hayo wanayaweza. Kama ni kukariri maandiko, Waislamu na Wasabato walishatupiga bao miaka mingi. Mungu abariki. Kitu gani ambacho hawana wanachoshaukia hata hao Wasabato na Waislamu na wengineo? Kuonekana Mkristo mwenye Mungu ndani yake, kuonekana kwa mtu aliyenyunyiziwa damu ya ujumbe na uzima wa ujumbe umo ndani yake. Mtu mwenye mamlaka anaweza kakanyaga magonjwa yote chini na yakatii. Mtu mwenye mamlaka anaweza kakanyaga upinzani wote dhidi ya neno la Mungu na ukatii. Mtu mwenye mamlaka anaweza akabadilisha maumbile na maumbile yakakubali. Na mwenye fursa hiyo ni wewe na mimi. Kwa hiyo Mungu anasubiri. Mungu abariki. Tujitambue. Mungu abariki. Na tuingie uwanjani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo mawili yalimleta Mungu Misri. Mungu abariki. Jambo la kwanza ni kiburi cha Farao. Mungu abariki. Kufikia mahala pa kujifanya yeye ni Mungu. Jambo la pili ni kilio cha Wayahudi. Mungu abariki. Sasa tunajua hicho kilio vizuri. Kilikuwa sio cha kupiga mayowe. Soma kwenye ujumbe wa nadhani ni Musa, kwa imani Musa. Mungu awabariki. Anasema ni magoti ya waaminifu wachache waliopiga wakasema tumechoka kunyanyaswa na kuhangaika na utumwa wa Farao. Tunamtaka mkombozi.
Amen.
Mungu abariki. Dada yangu, ndugu yangu, wengine wa Kigoma, anza wewe.
Yes.
Piga magoti, mwambie Mungu, nimechoka kwenda kwenye kanisa la kimtindo. Tunaenda tunarudi kama Wasabato. Tunaenda tunarudi kama Wakatoliki. Nataka twende turudi tumekutana na wewe.
Amen.
Tunataka huko kufufuka kwako halisi kuonekane mioyoni mwetu, kuonekane katikati yetu. Nguvu zako ziwe pamoja na sisi, kwa sababu tuna ujumbe wa kweli. Tunataka udhibitishe kweli hiyo, kwa sababu ulituambia kwenye neno lako, Injili sio maneno yanayoshawishi akili za watu, ni udhibitisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, na hizo nguvu ni mamlaka. Mungu abariki. Si tunajua vizuri Maandiko alisema uweza wa kifalme utakuwa mabegani kwake. Haleluya. Na huo uweza wa kifalme ni Roho Mtakatifu, sivyo? Na mabega yake yako wapi? Ni sisi. Kwa hiyo huo uwezo wa kifalme ni wetu. Na kuanzia sasa tusiimbe mashairi ila tuishi maandiko. Yaani sisi tufanyike maandiko. Na Mungu awabariki. Tusimame.